Wakati tuko tunacheza robo finali yetu na Wydad, nilikuwa nimekaa na Mwarabu mmoja hivi, akaniuliza huyu mchezaji ametoka taifa gani? Anamuulizia Kibu Denis. Nikaambia hiyo mashine kutoka Kigoma. Ndo wapi? Nikamwambia Tanzania. Tanzania nikamwambia huyo ni mmoja tu, bado wako wengi. Yaani kwa watu wa mataifa mengine wakimuona Kibu kwa mara ya kwanza huwa wanawaza ni jitu kutoka Afrika Magharibi huko. Yaani hawaamini kama kuna Mtanzania anaweza kawa na species kama alizokuwa nazo Kibu Denis. Kibu Denis amekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye mechi kama hizi ambazo inahitajika nguvu, inahitaji mabavu, anahitaji mtu ambaye ana accuracy ya hali ya juu sana. Kibu Denis amekuwa ni msaada mkubwa sana. Ukiangalia kama mechi ya juzi, mwalimu alimwacha Kibu peke yake pale mbele, alafu nyuma akampangia mafundi tu Chama, nani Saido pamoja na Jose Luis Miquissone, alafu Kibu akawasumbua vibaya mno, na kipindi cha pili akatia msumari wa kichwa watu, haleluya. Kwa hiyo Kibu ni mchezaji ambaye kusema kweli kwenye ule wakati ambao unamhitaji sana anakupa kile kitu. Kibu ana vitu vyote, kwanza ana spidi, ana nguvu, ana pass accuracy, alafu ana utimamu wa hali ya juu sana. Yaani Kibu anaweza akacheza hata dakika 800 bila kuchoka. Ni jitu la tofauti sana kusema kweli. Na tuombe kwa Mwenyezi Mungu kesho amke salama, aende akaifanye kazi ambayo wanasimba wanamtegemea kutoka kwake.